Kwanza hapa tulipo hapa ulikuwa ni uwanja wa hoki. Hoki ni mpira ule wa magongo ulikuwa unachezwa hapa. Sasa mimi toka enzi na enzi nikiwa nasoma nimecheza basket kwenye uwanja huu hapa. Kutoka Lisaboni natembea na kuja kucheza basket hapa. Sasa leo ndiko Songea, na mimi ni mtu wa mazoezi, mimi ni mwana michezo, nacheza michezo mingi, nacheza football, nacheza basket, nacheza volleyball, nacheza tennis, nacheza squash, nafanya swimming, nafanya cycling, nakimbia, nacheza golf. Michezo yote hiyo mimi naicheza. Kwa hiyo nikasema nije nicheze basket hapa pamoja na vijana wanafunzi wa shule ya sekondari ya Songea wavulana na shule ya sekondari Msamala, zote ambazo ziko hapa Songea mjini. Na tukumbuke kwamba shule hizo mbili zilipata msaada kutoka kwenye ofisi ya mbunge, kwenye mfuko wa jimbo wa kujengewa viwanja vya basket kuanzia scratch kabisa mpaka itakavyokamilika. Maendeleo ya viwanja hivyo yanaendelea. Ukienda Msamala utaona ujenzi unaendelea, na ukienda Songea Boys utaona ujenzi unaendelea. Kwa hiyo wanafunzi hao ambao viwanja vyao bado vinaendelea kujengwa, leo ndo nimekutana nao hapa kuwapa mazoezi, kuwahamasisha kwamba michezo ni furaha. Watanzania na Wanasongea tunapenda vitu vizuri, lakini hatupendi kutengeneza vitu vizuri. Wadau wote wa michezo tungekuwa tumeungana, huu uwanja ungekuwa bora zaidi. Kazi hiyo haiwezi kufanywa na mtu mmoja, haiwezi kufanywa na mmiliki peke yake, maana mmiliki ni Chama cha Mapinduzi. Haiwezi kufanywa na mkuu wa mkoa peke yake, haiwezi kufanywa na mkuu wa wilaya peke yake, haiwezi kufanywa na mkurugenzi peke yake, haiwezi kufanywa na mbunge peke yake. Inaweza kufanywa na Wanasongea wote na Wanaruvuma wote. Kwa hiyo kwa kutumia vyombo vya habari tuhamasishe hivi viwanja vikae vizuri. Mimi nimeshawaahidi kwamba ule wa basketi utafanyiwa ukarabati, kwa sababu huu unaotumika sio wa basket, huu ni wa netball pamoja na handball. Huu uwanja ni wa basketball na handball. Sasa mimi nitahangaika kwanza na ule wa basketball. Dr. Maziku ambaye yuko katika hospitali ya mkoa wa Ruvuma amenithibitishia timu ya basket mkoa wa Ruvuma ipo na kwamba ndani ya mwezi huu itashiriki mashindano yatakayofanyika Dar es Salaam. Kwa hiyo timu ya basket ipo. Tena niseme katika timu ambayo ni nzuri zaidi katika mkoa huu ni basket na netball. Kwa sababu nikwambia timu ya mkoa ya football iko wapi? Haipo. Angalau mimi kwenye jimbo langu nina timu ya football ya jimbo ambayo tumeiteua juzi baada ya kukamilisha mashindano ya Somi Talents. Tumepata timu ya wachezaji 22 na tutakuwa tunaitumia kwa ajili ya timu ya jimbo. Mimi wito wangu ni kwamba tupende michezo. Na tunapopenda kitu chochote kizuri kina gharama. Kwa hiyo tupende michezo, lakini tuwe tayari kuingia gharama za kuendeleza michezo. Sio tukapenda michezo alafu tukitegemea sheani ndio atakuwa anagharamia hiyo michezo. Inakuwa sio sahihi. Sisi ambao tunafurahia michezo pia tuwajibike kuweka haya mazingira mazuri. Kama nilivyosema, mstahiki meya ni mpenzi wa michezo na amesema yeye anaangalia zaidi ule uwanja wa football ili aweze kuuweka vizuri huu wa Zimanimoto hapa ili vijana waweze kushiriki.